Yote tunamshukuru Mungu tumeamka salama. Sisi kama Namungo tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mechi ya kesho ya nusu fainali. Wachezaji wetu wote wako salama. Kiufundi tumefanya maandalizi yanayorelate na mchezo ambao tunacheza kesho na Simba. Simba ni timu kubwa, tunawafahamu, tuko nao kwenye ligi, tumekutana nao mara nyingi. Tunaamini kwamba itakuwa ni mechi nzuri. Itakuwa ni mechi nzuri kwa sababu aina yao ya uchezaji na sisi kwa sasa nadhani hatutofautiani sana. Kwa hiyo atakayekuwa amejiandaa vizuri kwa mechi ya kesho atapata matokeo. We hope kwamba sisi Namungo tutapata matokeo mechi ya kesho.
Pengine katika kikosi kutakuwa na mabadiliko yoyote, maana mmecheza mechi mfululizo za michuano hii.
Sisi idadi yote ya wachezaji tuliokuja nao watacheza. Yoyote yule anayeambiwa kwamba leo unaingia kucheza anacheza, kwa sababu tuko katika maandalizi ya kuelekea kurudi kwenye ligi yetu. Kwa hiyo mchezaji yoyote, hatuna watu specific kwamba lazima hawa wacheze hawa, no. Na wako tayari kila mmoja kuhakikisha kwamba anacheza na anatoa mchango wake katika timu.
Kisaikolojia kikosi kiko katika hali gani katika kuhakikisha mnatimiza lengo lenu, si kushiriki tu na kwenda kucheza fainali, ni kuchukua kombe?
Tuko salama, tuko sawa. Wachezaji wetu psychologically they okay. Tunaamini kwamba kesho itakuwa ni mechi nzuri. Tutegemee kuona mpira mzuri zaidi. Kama mmefuatilia mechi zetu, kadri tunavyozidi kucheza tunazidi kuimprove. Kuna vitu vinabadilika kutokana na ujio wa mwalimu mpya, kuna vitu vingi vimeongezeka. Kwa hiyo tunaamini mechi ya kesho itakuwa ni mechi nzuri kwa sababu kuna mambo mazuri ambayo kwa namna moja ama nyingine tumeyaimpart kwa wachezaji kwa ajili ya mechi zinazofuata.
Kuna swali kwa waandishi?
Ya, alhamdulillah, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, tumeamka salama siku ya leo, lakini pia tunamuomba tujalie kheri na afya katika siku yetu ya kesho. Sisi kama wachezaji tumejipanga vizuri, tumepokea maelekezo mazuri ya walimu kwa ajili ya game plan ya mechi ya kesho. So tunajua tunacheza na timu nzuri, timu bora. Sisi pia tunawafahamu kwa sababu sio wageni kwetu, wamewahi kututoa katika hatua hizi za mtoano mtoano, nusu fainali, fainali. Mungu akijalia na sisi pia tutalipiza kisasi kwa namna ambavyo wametufanyia siku za nyuma. Naamini wamewahi kututoa katika fainali ya Azam kule Sumbawanga nusu. Pia tulikutana nao Arusha katika ngao ya jamii wakatufunga. Kwa hiyo naamini kwa malengo ya mchezaji pia anahitaji naye alipize kisasi. Kwa hiyo naamini kama wachezaji tumejiandaa hivyo, naamini kesho tunaweza tukapata matokeo mazuri kwa uwezo wa Mungu.
Mmeapia na morali iko juu kuelekea mechi hiyo.
Ya morali iko juu kwa sababu kiafya tuko vizuri. Kwa hiyo naamini ni mechi ambayo itakuwa ni safi ya kwa kwetu sisi wachezaji.